Katibu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo anaitwa Bwana Ombeni Urokh. Tuko naye hapa kwa sababu ya kupata kufahamu machache kutoka kwake, lakini pia mpango wa Rais Samia katika swala zima kutaka kubinafsisha bandari, hili limekaaje kwa wafanyabiashara? Tutamsikia hapa Bwana Urokh Ombeni akifafanua vizuri hapa.
Hili swala ni zuri kwa sababu plani ya kubinafsisha ni ili kuongeza ufanisi, ndio maana halisi ya Mama Samia. Lakini sasa kinachokuja kwa kama sisi tulikuwa tunaokota bilioni 2 kwa mfano kwa mwaka, wao wakatupa bilioni 10, tumepata nani? Tutakuwa tumepata mapato ya serikali yatakuwa yameongeza. Lakini sasa kinacholeta utata mkubwa ni mkataba wenyewe umekaaje? Sisi Watanzania tutafaidikaje? Wakifanya kazi watatulipa nini? Huu mkataba ni wa muda gani? Hiki kitu kimeleta shida kubwa na taharuki kubwa, si kwa wafanyabiashara Kariakoo tu, ila kwa nchi nzima.
Kwa hiyo unafikiri sasa nini kifanyike hapo kwa utaalamu wako?
Kinachotakiwa kufanyika ni kwamba, naomba nikurudishe nyuma kidogo. Wakati Dr. Salmin Amour alivyoipeleka Zanzibar OIC, watu waliongea na wabunge wakaongea, akasema kwamba yote atakayehoji Zanzibar kujiunga na OIC ni sawa na kutikisa kiberiti kilichojaa njiti. Likatokea grupu la watu wabunge wa Tanzania bara, yani kwa maana ya Tanganyika, wakaunda grupu la G55. Ile grupu wakasema tunataka tujue nini hatima ya Tanganyika, na wakamwambia Salimini kwamba tunataka tuchomoe hapo njiti hizi mbili kwenye hicho kiberiti chako. Sasa wabunge hao, wabunge wa Chama cha Mapinduzi hawa ndio walitaka wakae walitengeneze hili jambo, huu mkataba ukarekebishwe. Lakini sasa walichokifanya is a shame to our country, ni aibu kubwa kwa nchi yetu,
Na sasa unadhani kama bandari itamilikiwa na watu wengine kama ambavyo inasemekana kama wanataka kuichukua Waarabu, unafikiri kwa wafanyabiashara kipi kitakuwa bora zaidi kwao?
kwa sababu ukisoma mkataba vizuri, ukipitia vile vipengele, wanachukua mpaka na usafirishaji. Kwa hiyo ina maana clearing and forwarding, mambo mengine mengine, wale Waarabu watakuwa wameondoa vitu vyote, kwa sababu hawana mtu yote wa hata usalama wa nchi, kwa sababu hakuna chombo chochote chenye mamlaka ya kwenda pale bandarini kwa hoji wale Waarabu. That means kwamba hii italeta shida kubwa sana hata usalama wa nchi. Na tunajuaga Waarabu ni watu ambao mara nyingi wanaila, si watu walionyooka, si watu wanaoheshimu watu wengine.
Na unafikiri kero ipi kubwa ambayo sasa ipo kwenye bandari pale ambayo unaona wafanyabiashara bora mpango wa Rais Samia utimie?
Mimi kwa nafikiri kama Zanzibar hawakubinafsisha bandari yao, that means wao wako smart kwenye port management. Kwa nini serikali ya Mama Samia isingeenda kukodi port management ya Zanzibar ikaja kufanya kazi bara? Hiyo tu solution ingepunguza, au waende Mombasa, sababu Mombasa ukileta container asubuhi, baada ya siku 3 unachukua container.
Ingepunguza ile. Turejee sasa hapa kwenye bajeti ya fedha ambayo imewasilishwa bungeni na Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba. Kwenye biashara hii bajeti imeipokeaje?
Hii bajeti bwana, tuliomba sisi wafanyabiashara tuweze kuingia VAT tuanze milioni 500 hadi 700, lakini alichofanya ni kusema ni milioni 200. Milioni 200 hata wamachinga wanauza. Kitu ambacho tumefurahi ni kwamba serikali ya Mama Samia imegundua ule mpango wa propaganda za uongo za kudidimiza wafanyabiashara. Kwa mfano sehemu ya vitenge. Vitenge kuna mzalishaji mmoja anasema yeye ndiye ana kiwanda cha ndani, lakini kile kiwanda cha ndani kwa mwezi anatoaga kontena 8. Hao wafanyabiashara kwa mwezi wanaleta kontena 150 na zote zinaisha. Unaona serikali inavyopoteza mapato. Hiyo tu ndo serikali imeweza kutusaidia, na vile vile ile offense ile ya milioni 3,500,000 wameweza kusema iwe milioni iwe 30,000, na hilo tumelipokea kwa
Kwa makubwa zaidi. Unafikiri nini sasa kifanyike kuhusiana na haya mambo ambayo tumeyazungumza hapo kwa kifupi, ili kupata suluhu kabisa na kulisaidia taifa letu kufika mbali zaidi?
makubwa zaidi.
Kama mfanyabiashara mbobezi, lakini pia kiongozi wa wafanyabiashara Kariakoo, soko kubwa sana barani Afrika Mashariki, unadhani hapa nini suluhu yake sasa ili kuweza kufika?
Mimi ningekuwa na madaraka makubwa serikalini, ningetengeneza vyuo vingi vya ufundi. Hawa watoto wanamaliza form 6, form 4 waende vyuo vya ufundi ili waweze kujiajiri wenyewe. Kuchukua vijana wengi kuwaingiza kwenye umachinga haijengi nchi, ni vurugu. Kwa hiyo mimi nachoshauri ni kwamba serikali iangalie mitaala yake, iweze kubadili mfumo wa elimu, Vijana wengi waende ufundi ili waweze kuingia kwenye uzalishaji. Na sasa hivi nilikuwa namuomba waziri wa viwanda na biashara ajitahidi sana kuingia Vietnam ili aweze kutengeneza fursa, sio China tu, atengeneze channel Vietnam, na kwa sasa hivi kuna fursa kubwa kuliko China.
Na tuendelee kutazama Nipashe Digital kwa habari zingine za uchambuzi yakinifu kama hizi hapa. Asante sana.